Bahati mbaya kumetokea vurugu na mpira umevurugika. Kwa hiyo mpaka sasa mshindi wetu ni Polisi, mshindi wa pili ni Kona. Tunaomba timu zisogee hapa kwa ajili ya zawadi. Tunaomba timu zisogee kwa ajili ya zawadi. Naomba niwaonye ndugu zetu wa Kona kwa kitendo hicho kifanya si ungwana. Kwa sababu kama kuna tatizo ndio maana kuna kamati, basi wangekuja kulalamika kwenye kamati. Na pia tunaomba warudishe kibendera, kwa sababu wamenyang'anya kibendera kwa refari, tunaomba akirudishe.
Difa ambaye pia ni mdhamini wa mashindano ya Luanja Cup kwa kutuleta hapa kushuhudia fainali nzuri ambayo imeanza vizuri, lakini mpira kwa siku zote una hisia. Kwa hizi rapsha tuhesabu kama tu ni sehemu ya changamoto za kawaida. Kipekee nipende kupongeza wewe mwenyewe pamoja na familia, lakini pia kamati iliyoratibu mashindano haya. Yamekuwa ni mashindano mazuri ambayo kwa kiasi kikubwa yamesaidia sana kuongeza hamasa ndani ya mkoa wa Njombe. Na nikupongeze pia kwa kutafuta wadau na wewe mwenyewe kutuletea zawadi kwa ajili ya washindi. Naamini kwamba zawadi hizi zinaenda kuongeza motisha kwa vilabu vyote ambavyo vimefika hatua ya fainali. Nisiwe mzungumzaji sana, niwatakie tu katika kumaliza mchezo mwema na ugawaji wa zawadi.
Naitwa Hans Obadia Luanja, mratibu wa mashindano ya Luanja Cup ambayo yana mwaka wa 15 sasa tangu yameanzishwa. Kwangu mimi ninayeandaa mashindano haya sio kwamba na uwezo mkubwa wa kifedha tu, kwa sababu ya upenzi wa mpira. Mimi nimecheza mpira, lakini pia mzazi wangu kacheza mpira, lakini pia alifia kwenye mpira. Mzazi wangu alikuwa mchungaji hapa wa kanisa la KKKT miaka mingi ya 87 alifariki kwa ajali ya mpira hivyo hivyo. Lakini sasa na sisi wengine pengine tumekuwa ni sehemu ya kutoa sadaka kwenye michezo kwa sababu hiyo, ili tukuze na vijana wengine ikiwezekana wafike mbali zaidi. Kama ningelipata nguvu kubwa ya kiuchumi, nilitaka pengine mashindano haya yawe ni moja kati ya mashindano ya nyanda za juu kusini ambayo yanakusanya mikoa yote ya nyanda za juu kusini, Iringa, Njombe na Ruvuma pia hata Mbeya. Japo kwa sasa kuna mikoa kama ya Mbeya huwa inaleta timu, lakini pia kuna mkoa wa Iringa unaleta timu, Njombe pia hivyo, bado tu mkoa wa Ruvuma ambao haujawahi kushiriki haya mashindano, lakini pia yawe na ubora unaostahili. Michuano hii kama mnavyoona watu ni wengi hapa, lakini hakuna kiingilio hata cha 100. Kwa hivyo hapa hatukitumia 100 kwa ajili ya karamu, uwezekano wa kurudi haupo. Kwa hiyo ni kazi ngumu kuandaa hii michuano. Hivyo kwangu mimi nimshukuru sana mdhamini aliyeweza kusapoti, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kudhamini ndondo kwa nchi nzima, kwamba hata sisi tunaokuwa tukifanya hivi tunashukuru kwamba pengine hata rais anaona kwamba kuna kitu tunakifanya kwa ajili ya Watanzania hawa tunafanya, na hatufanyi ili tupongezwe, kwamba tunafanya kama wajibu wangu mimi kufanya kwa ajili ya jamii ambayo mimi naona niweze kuisaidia. Kwa hivyo sifanyi kwa ajili ya sababu yote ile, na ndio maana hapa naita timu za Njombe na timu za majeshi ya polisi, timu ya magereza imekuja hapa, ya Suma JKT imekuja, lakini imekuja timu ya Makambako Heroes ya jeshi la wananchi, na kuna timu mbalimbali zimekuja hapa. Lengo letu pengine kuifanya jamii sasa iimarishe mahusiano kati ya majeshi na sisi raia.